Kama huko tayari kutawaliwa usiolewe. Vinginevyo mtakuwa empire mbili ndani ya nyumba. Haziwezi kwenda. Wengine sasa hawako aware na hiyo, wanasema kwamba ni mimi mtawala msaidizi. Sio msaidizi. Sio mtawala msaidizi. Na mwanamke anayekubali kuwa chini ya mume wake ndio huwa anabarikiwa zaidi. Na hiyo kuwa chini ya mume sio ni kujitiisha we, akili yako inakuwa bado ipo. Sio kwamba ukiolewa tu automatically unajisikia tu kwamba unamfuata mume. Kuna wakati unamuona kabisa haendi vizuri, lakini unaona kwamba haendi vizuri ila ndio mfalme wangu, nitatafuta namna ya kuongea naye vizuri. Sio kwamba ndio utanitawala ila huendi vizuri.
Ukiona binti aliye na umri wa zaidi ya miaka 20 anatafuta sana hela au anajibidisha sana kusoma au ana hela tayari au ana cheo, kwa asilimia kubwa jua huyo ni single mother ajaye. Yani kama ataolewa ni asilimia nyingi ataachika, ama sivyo ni wale ambao huzaa tu kwa umalaya. Cha kwanza nataka ufahamu kwamba binti au mwanamke, vyovyote utakavyoota mapembe, vyovyote utakavyokuwa na mkia mrefu, niamini, uliumbwa uwe msaidizi. Uliumbwa uyakute maono, uelekezwe kwamba tunaelekea huku. Haukuumbwa ukaja na maono yako. Maono uliokuja nayo ni yale uliomshawishi Adam akala tunda, maono yaliyompoteza mwanaume, yakapoteza nguvu, asili, umana wa binadamu na mpaka umana wa wewe mwanamke. Kwa hiyo maono na wewe unayo, maono unayo na ana sound vizuri. Ndio maana ile tunda uliomshawishi Adam lilikuwa lafaa kwa kuliwa. Yaani sio lilikuwa bali, lilikuwa lafaa, lakini mbele kingekuwaje? Mwanamke, binti, ni vema ufahamu kwamba unaweza ukawa na maono fulani, ukawa na uelekeo fulani, lakini kama una mpango wa kuolewa, umeolewa, utaolewa, ni vema ujue kwamba maono yako yanatakiwa yawe chini. Uliingia vibaya kwenye hiyo ndoa, umeolewa na mtu ambaye akili hamna, nisikilize. Nisikilize. Umeolewa na mwanamume ni kiruka njia, nisikilize. Ni mkorofi, nisikilize. Uliingia vibaya. Uliingia vibaya. Ungeweza kuolewa na mwanaume wa ndoto zako ambaye hayo maono angeyaboresha, ila usingeyapeleka kule yakawe ndio maono ya familia, ila ungeenda kuyakuta maono bora yamepita umo umo, kama maono yako ni sahihi, sio tunda la mema na mabaya. Mwanamke unapoolewa, niamini hiyo, yani wewe taka usitake, hata kama una maono mazuri, yani we ni tegemeo kwenye familia yako, ni kiranja, mpaka useme wewe ndio unayetoa direction kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Ukitaka uje uingie kwenye ndoa iwe salama, ukiranja wako wote, namna ulivyokuwa tegemeo, vyote vinatakiwa viishie pale tu unaposema sasa tumefunga pingu za maisha, tumeanza kuishi, huyu ndo atakuwa mwenyewe. Viishie pale. Otherwise hiyo ndoa hapo haipo. Sasa kwa nini nimesema mwanamke, binti aliyetafuta sana pesa, aliyesoma sana, ambaye tayari ameshapata cheo, hawezi kukaa kwenye ndoa. Ni vigumu sana binti kuisubmit hatua yake, kuyasubmit maono yake, hasa kama yalikuwa makubwa tayari. Kitu pekee ambacho kinaweza kafanya ndoa idumu, lazima pawe na head driver, dereva mkuu. Na dereva mkuu mwanamke, hata kama unaakili mambo yanaenda vizuri, alikoa yanaenda vizuri, au baada ya kuolewa mmeishi pamoja, wewe ndo ambaye ukisimamia duka linaenda vizuri, ukisimamia shamba inaenda vizuri, ukisimamia na kufundisha ukoloni. Taka ndoa idumu, lazima usimame katika njia, mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema? Baba zetu wa zamani waliishije? Pamoja na kufanya hivyo, unatakiwa akili yako ya kuendesha vizuri duka, shamba, mifugo bado isubmit kwa huyo mwanaume. Mwanamke ni mwezeshaji, msaidizi.
Hata kama maono yako ni mazuri, hamishia kwa huyo mwanaume. Lakini sasa swali inakuwa ni mwanaume yoyote utahamishia kwake? Pesa si ataenda kuhonga, si ataenda kunywea pombe, si ataenda kujenga kwao, kutunza familia ya kwao, si ata, niki, yani ni, atakuja kuniacha na hivi vyote ambavyo nilichuma akavitumia yeye na malaya wengine au na familia yake? Jibu ni hili. Ndio maana nakuletea dawa ambayo hamuitaki na mlisha hapa na mnasema tunayo tayari, lakini dawa ni hiyo hiyo. Ukikataa Mungu kwenye njia zako na maisha yako, umekataa kila kitu kizuri. Lakini ukitembea katika Mungu, mwanamke, ukatembea katika Mungu haswa, utakuja kupata mwanaume wa ndoto yako. Awe na hela asiwe na hela, awe amesoma asiwe amesoma, ata back up maono yako na hata kuamplify.